Kwa unyenyekevu mkubwa naomba nichukue nafasi hii adimu nikukaribishe ili uweze kuongea na hawa wanawake wote wa Tanzania na kisha utufungulie mkutano wetu mkuu wa UWT. Karibu sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kinachokubalika na chenye sera nzuri, kimedumisha amani.
Wanawake oye! Wanawake oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa muda, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Mama Maria Nyerere na Mama Karume, Waheshimiwa wake wa marais wastaafu mlioko hapa, wastaafu wote wa jumuiya ya wakina mama mlioko hapa, mzee wetu Saidi El Mamli, mwenyekiti wa baraza la wadhamini la UWT, Mheshimiwa Abraham Kinana, katibu mkuu wa CCM, Mheshimiwa Tulia, naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wote mlioko mbele ya meza, waheshimiwa wakina mama wote, waheshimiwa wageni wetu kutoka nchi marafiki wa UWT na marafiki wa Tanzania mliokuja hapa, waheshimiwa mabalozi, waheshimiwa wajumbe wa Baraza Kuu la Taifa la UWT, ndugu Amina Nasoro Makilagi, katibu mkuu wa UWT, wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa wa UWT, wawakilishi wa vyama vya siasa rafiki mlioko hapa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, bila kuwasahau wanachama wapya 2880 mliojiunga na UWT. Awali yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wetu kwa kutuwezesha kukutana hapa tukiwa wenye afya njema. Aidha, napenda kushukuru uongozi wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania kwa kunialika nije kufungua mkutano huu mkuu wa tisa wa UWT. Hii ni heshima kubwa kwangu. Ninawashukuru sana, asanteni sana. Kwa mara ya kwanza nanyi tangu nichaguliwe kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na pia mwenyekiti wa CCM. Hivyo basi napenda kutumia fursa hii kwa dhati kabisa ya moyo wangu kuishukuru na kuipongeza UWT kwa kazi kubwa iliyofanya wakati wa uchaguzi mkuu uliopita uliowezesha chama chetu kupata ushindi mkubwa. Kama mnavyofahamu, uchaguzi wa mwaka jana ulikuwa na changamoto nyingi, lakini kwa ujasiri wenu mkubwa mlijitoa kweli kwa nguvu zote, mliweza tukaibuka washindi, lakini kwa nguvu kubwa za UWT. Asanteni sana. Napenda pia kwa mara nyingine tena niwashukuru kwa kura zenu zilizoniwezesha kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, ninawashukuru tena sana sana. Napenda niahidi kwenu sitawaangusha kamwe. UWT ni chombo muhimu chenye historia ndefu katika nchi yetu. Chombo hiki ambacho ni mojawapo ya jumuiya tatu za CCM kilianzishwa kufuatia kuunganishwa kwa umoja wa wanawake wa chama cha Tanganyika African Union TANU kilichopigania uhuru wa Tanganyika, yani Tanzania bara, na umoja wa wanawake wa chama cha Afro Shirazi Party kilichopigania uhuru Zanzibar. Kwa wenye kuielewa vizuri historia ya nchi yetu wanafahamu jinsi ambavyo jumuiya ya wanawake wa TANU na ASP zilivyoshiriki kikamilifu katika harakati za ukombozi wa nchi yetu. Ziliwahamasisha wananchi kote nchini, hususan wakina mama walioko mijini na vijijini kushiriki katika harakati za kudai uhuru. Hii ndiyo sababu historia ya harakati za ukombozi wa nchi yetu haiwezi kukamilika bila kuwataja akina mama shupavu wa TANU na Afro Shirazi Party kama vile Bibi Titi Mohamed, Binti Matola, Birusi Lamek, Binti Mohamed Mataka, Mama Koreta, Bi Johari Yusuf, Akida, Bi Mwajuma Koja, Bi Mwanaidi Del, Bi Hadija Jabir, Bi Mtumwa Fikirini, Bi Asha Simba Makwega, Bi Mariam Hengwa, na bila kuwasahau mama yetu wapendwa Mama Maria Nyerere na Mama Sofia Kawawa pamoja na Mama Fatma Karume pamoja na wanawake wengine wengi ambao kwa sababu ya muda siwezi kuwataja. Nawashukuru sana wale ambao mmeweza kufika hapa katika siku hii muhimu ambayo mnatengeneza historia nyingine. Asanteni sana, asanteni sana kwa kazi kubwa mnazozifanya. Baada ya nchi yetu kupata uhuru na hatimaye vyama vya TANU na Afro Shirazi kuungana, UWT iliendelea na baadhi ya majukumu ya zamani na kuchukua mengine mapya. Baadhi ya majukumu hayo ni kuendelea kukitangaza chama kipya kwa wananchi na kutafuta wanachama wapya, kukipigania chama nyakati za kampeni na kuendelea kutetea maslahi ya wanawake pamoja na kuendeleza harakati za kutafuta maendeleo kwa ujumla. Bila shaka mtakubaliana nami kuwa tangu kuanzishwa kwake UWT imeweza kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Mmeweza kukitangaza chama chetu kwa Watanzania, mmeweza kuongeza idadi ya wanachama kwenye jumuiya yenu kama leo mlivyoongeza 2880, lakini pia kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa ushupavu mkubwa mmekipigania chama chetu na pia kutetea haki na masilahi ya wanawake nchini. Hivyo basi, napenda kutumia fursa hii kuwapongeza wanachama, watumishi pamoja na viongozi wa awamu zote wa UWT kwa kuweza kutekeleza majukumu ya jumuiya hii ipasavyo. Asanteni sana. Lakini kwa namna ya pekee nawapongeza uongozi uliomaliza muda wake kwa kazi kubwa waliofanya. Nimepitia taarifa ya utekelezaji ya kazi ya jumuiya kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita. Nimeridhishwa na utendaji kazi wao. Ukiachilia mbali kukipigania chama chetu kwenye uchaguzi mkuu uliopita, jumuiya imeongeza idadi ya wanachama wake kutoka 1,421,000. Nafikiri kwa hawa mlioongezea sasa hivi watakaribia karibu milioni 2, ambapo wanachama leo wengine wameongezeka. Jumuiya imeanzisha matawi mapya 1288 na SACCOS za watumishi wa UWT, kuendesha mafunzo kwa viongozi na watendaji wa UWT na kuhimiza wanawake kugombea nafasi mbalimbali za uongozi na kuendelea kuimarisha mahusiano na jumuiya zingine. Nawashukuru sana UWT. Ndugu viongozi na wajumbe wa mkutano huu, kuanzia mwezi Aprili mwaka huu chama chetu kimekuwa kwenye zoezi muhimu la kufanya uchaguzi wa viongozi wa ngazi mbalimbali za chama pamoja na jumuiya zake. Mpaka sasa tumeshafanya uchaguzi katika ngazi za mashina, matawi, kata, wilaya na mkoa. Na sasa tunaelekea kukamilisha zoezi hili kwa kufanya uchaguzi katika ngazi ya taifa. Hivyo basi, napenda kutumia fursa hii kuwapongeza wana UWT wote kwa kushiriki na kufanikisha uchaguzi kwenye ngazi mbalimbali za jumuiya yetu. Aidha, nawapongeza wale wote waliochaguliwa kushika nyadhifa mbalimbali za jumuiya hii kuanzia ngazi ya shina hadi mkoa. Hongereni sana. Ushindi mlioupata unadhihirisha imani walionayo wana UWT kwenu katika kuongoza jumuiya hii. Hivyo msiwaangushe wale waliowachagua na wala msikiangushe Chama cha Mapinduzi. Na kwa wagombea ambao kura hazikutosha, msikate tamaa wala kuvunjika moyo. Badala yake waunge mkono viongozi waliochaguliwa. Natambua kuwa zimetokea kasoro kadhaa za uchaguzi kwenye baadhi ya maeneo. Chama katika ngazi mbalimbali kinaendelea na kushughulikia swala hili, na ikithibitika kwamba kulikuwepo na ukiukwaji mkubwa wa taratibu za uchaguzi katika eneo au ngazi yoyote, hatutasita kuchukua hatua. Ikilazimu, tutarudia zoezi la uchaguzi kwenye eneo husika. Tunataka tuwe na wanachama na viongozi waliopatikana kihalali na kwa uadilifu mkubwa. Nataka hili nilirudie ndugu zangu, na wala sizungumzi tu kwa Chama cha Mapinduzi kupitia UWT, lakini katika ngazi zote, iwe umoja wa vijana, iwe wazazi, wawe viongozi wenyewe wa CCM, iwe UWT. Tunakusanya takwimu kila uchaguzi uliofanyika kuanzia huko chini, ngazi za wilaya, ngazi za mikoa, na tutafanya hivyo hivyo ngazi ya taifa. Kama kuna watu walijipenyeza mle kwa sababu ya rushwa, kwa sababu mimi sikupita kwa rushwa, nataka viongozi watakaokuwa wananisaidia katika chama nao wasipite kwa rushwa. Kwa hiyo kama patakuwepo na zikadhihirika kwamba kuna mchezo huo mchafu ulifanyika, tutakaa kwenye vikao vyetu, tutakaa kwenye Central Committee, tutakaa kwenye NEC, tutaamua, tutafuta na tutachukua hatua za nidhamu. Kama tumeamua kusimamia rushwa ndani ya serikali, ni lazima tusimamie rushwa ndani ya vyama, na hapo ndipo tutakwenda vizuri. Haiwezekani tukawa na viongozi ambao wamebebwa na mtu mwingine kwa masilahi ya aina fulani. Kwa hiyo niwaombe wana CCM wenzangu, wana UWT, mnafahamu mahali gani tulijikwaa. UWT iliyokuwa ya wakina Sofia sio UWT tuliyokuwa nayo sasa.
Na hili ndugu zangu wakina mama lazima niwaeleze. Ninafahamu na hili lazima nilieleze. Nilipata shida sana. CV zao zilikuwa hazikuwekwa. Kwa hiyo ikawa ni kazi kuchagua mtu ambaye CV yake haikuambatanishwa. Huwezi ukajua anamaliza darasa la 7, huwezi ukajua ni form 4, huwezi ukajua nini, yakaandikwa majina tu nikakabidhiwa. Kiliniuma sana, na ndiyo maana kuna baadhi ya wakina mama wengi wenye qualification hawakuweza kuchaguliwa. Nataka niwaeleze ili ukweli. Kwa hiyo mtakapokuwa mnaangalia kuchagua leo, usiangalie amekupa kanga kiasi gani, amekulipia hoteli kiasi gani, anajitangaza yeye anasapotiwa na nani. Nataka mchague kwenye dhamira zenu kwa kumtanguliza Mungu. Mchague viongozi kwa ajili ya wakina mama. Nataka mchague kiongozi ambaye atakuwa mtetezi wa wakina mama, sio mtetezi wa tumbo lake. Nataka mchague kiongozi atakayewaweka pamoja wakina mama. Nataka mchague kiongozi anayethamini na kuamini kwa dhati kanuni na taratibu za Chama cha Mapinduzi. Ninawaeleza ndugu zangu, nasema kwa dhati kabisa, ninawapenda sana wakina mama, ninawapenda kweli, na ni kweli nawapenda wakina mama. Ninaomba munisaidie kwenye hili. Yule mtakayekuwa mnamchagua awe kila siku ananisumbua mimi kuleta qualification za wakina mama ambao nataka kuwateua. Awe kila siku mtetezi wa wakina mama na shida zao. Awe kila siku ambaye hawabagui wakina mama. Awe anajitambua kwamba kuongoza sio ufalme. Kuongoza ni kuwa kiongozi wa kuwatumikia wale unaowaongoza. Nimeona nilizungumza hili ndugu zangu, kwa kweli nawapenda wakina mama. Kama nilivyotangulia kusema, baada ya kukamilisha zoezi la uchaguzi katika ngazi za shina, tawi, wilaya na mikoa, sasa tunakamilisha zoezi hili la uchaguzi kwenye ngazi ya taifa. Hii ndiyo sababu moja ya ajenda za mkutano huu mkuu wa 9 wa UWT ni kufanya uchaguzi wa viongozi watakaoiongoza jumuiya hii kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Bila shaka mtakubaliana nami kuwa kiongozi wa UWT katika ngazi ya taifa sio jukumu dogo, ni jukumu kubwa. Linavyotangulia kusema, jumuiya hii imetoa mchango mkubwa kwa nchi yetu wakati wa harakati za ukombozi na baada ya nchi yetu kupata uhuru. Hivyo basi, viongozi wenye kufaa kupewa dhamana ya kuongoza jumuiya hii ni wale tu watakaoweza kuienzi historia hii iliyotukuka, lakini pia kurejesha hadhi yake ya jumuiya hii ya kuwa kiongozi wa harakati za kumkomboa mwanamke nchini. Sambamba na hilo, jumuiya hii ni muhimu sana kwa chama chetu cha Mapinduzi. Kama mnavyofahamu, mtaji wa chama chochote cha siasa ni watu, na kwa mujibu wa sensa ya watu mwaka 2012, zaidi ya nusu, yaani asilimia 51 hadi 52 ya Watanzania ni wanawake. Lakini pia wanawake ndio wenye kuwazaa wanaume. Aidha, wanawake ndio mara nyingi wamekuwa wakijitokeza kwa wingi katika upigaji kura, na pia ndio wapiga kura waaminifu wa chama chetu.
Ukishaahidiwa na wake kwamba unapewa kura, una uhakika utashinda, kwa sababu kura zao huwa hazipotei. Wana upendo wa dhati. Kwa hiyo wanahitaji kuwa na kiongozi naye mwenye upendo wa dhati. Hivyo viongozi watakaochaguliwa ni lazima wawe na uwezo wa kufanya wanawake kukipenda chama chetu, lakini kukipigania kwa kura wakati wa uchaguzi. Mbali na hayo, mwaka huu chama chetu kimefanya mageuzi makubwa. Mageuzi hayo yameleta kukifanya chama chetu kuwa na marekebisho makubwa ya kimfumo na kimuundo, pia kiutendaji, lakini pia kurejesha chama chetu kwa wananchi. Chama tunataka kiwe cha wananchi, sio chama kiwe chini ya mtu. Wananchi ndio wawe wenye chama, na UWT nataka iwe ya wanachama wa UWT, sio kiongozi wa UWT. Yule akawe mtumishi. Viongozi mtakaowachagua katika mkutano huu ndio watabeba jukumu la kwenda kusimamia mageuzi tuliyoyafanya ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa kuzingatia mambo hayo yote niliyoyataja, ni dhahiri kuwa uchaguzi huu ni muhimu sana. Hivyo basi, nawaomba ndugu zangu wajumbe, mchague kwa umakini mkubwa. Mchague kwa umakini mkubwa. Mchague kwa umakini mkubwa. Chagueni viongozi wachapakazi na wenye kukipenda chama chetu. Msiwachague mtu kwa sababu ya urafiki, ukabila, ukanda, udini au kutegemea masilahi fulani binafsi. Inawezekana akawa anakuahidi nitakufanya nini, nitafanya nini. Kamwe msichague mtoa rushwa. Kila wakati tukumbuke ahadi namba 3 ya mwanachama wa CCM isemayo rushwa ni adui wa haki. Sitapokea wala kutoa rushwa, kwa sababu thamani yenu si hizo hela mlizopewa. Kwanza ni kukudhalilisha, lakini akikupa wewe zichape, kachague unayemtaka. Ni matumaini yangu tukiyazingatia hayo, UWT itapata viongozi wazuri na chama chetu kitapata ushindi wa kishindo katika chaguzi za serikali za mitaa za mwaka 2019 na pia uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Ndugu viongozi na wajumbe wa mkutano wa UWT, mmenialika ili nije kufungua mkutano wenu. Natambua kuwa wajumbe wana jukumu kubwa mbele yao, na kwa sababu hiyo sitapenda kuwachosha kwa hotuba ndefu. Lakini kabla sijahitimisha, napenda niwahakikishie wana UWT kuwa serikali ya awamu ya 5 inatambua na kuthamini mchango wa wanawake nchini. Ndiyo maana kwa makusudi nilimteua Mama Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea mwenza wangu, na nataka niwahakikishie anafanya kazi vizuri sana. Lakini najua kila palipo na wakina mama wamekuwa wakifanya kazi nzuri. Mifano mnaijua, wakina Mama Mongella, Mama Kikwete naye bungeni kule anafanya kazi vizuri sana. Juzi nilimwona anacheza volleyball, sikujua kama anafahamu kucheza. Lakini tuna naibu spika Dr. Tulia anafanya kazi vizuri sana kwenye bunge. Nataka niwahakikishie wale wote ambao niliwateua kunisaidia katika serikali zote mbili, Tanzania bara na Tanzania visiwani, kwa sababu nilizungumza na Dr. Shein, rais wa Zanzibar, naye ameniambia hivyo hivyo kwamba wakina mama wanafanya kazi nzuri sana.
Kwa hiyo hongereni, tutaendelea kuwateua wakina mama kwa sababu ni wachapakazi wazuri, ni waaminifu na wanafahamu majukumu yao vizuri. Hivyo kadri nafasi zitakavyokuwa zikipatikana, nataka kuahidi tutaendelea kuwateua wanawake. Lakini pia serikali itaendelea kushughulikia na kero mbalimbali zinazohusu wanawake. Mheshimiwa Katibu Mkuu amefanya maelezo hapa na ameeleza changamoto, kwa mfano kuwawezesha wakina mama mitaji. Nimelibeba, tutalizungumza ndani ya serikali zote mbili. Lakini pia kuhusu hii percentage 10 ambazo zinatakiwa kutengwa kwenye halmashauri za wilaya kwa ajili ya mifuko ya vijana na wakina mama. Bahati nzuri maombi haya umeyatoa mbele ya kamanda wangu mwingine, waziri mkuu ambaye yuko hapa, ambaye yeye mtu anayeshindwa kutekeleza huwa anawapakia kwenye karandinga, huwa anaenda nalo pale jirani. Ninaomba akalishughulikie hili ili 10% ambazo zinatakiwa kutolewa kwa wakina mama zitolewe bila kigugumizi. Lakini umezungumzia pia kuhusu benki ya wanawake. Hili ni lazima niwaeleze ukweli. Benki ya wanawake haifanyi vizuri. Nikiwaficha nitakuwa mnafiki. Benki hii tangu ianzipoanzishwa kwa mtaji kupewa na serikali, performance yake ni very poor, na wakopaji wengi wanaokopa pale ni wanaume. Nataka niwaeleze, wala sio wanawake wanaokopa pale, na interest ni kubwa kweli, tena kwa wanawake. Sasa unakuwa na benki ya wanawake lakini nawaumiza wanawake. Kwa hiyo tutapitia upya, tutaichambua vizuri, na ndiyo maana umeona matawi yote ya benki hii ya wanawake mengi yako Dar es Salaam tu, na pamoja na kwamba iko Dar es Salaam tulikosa kura za Dar es Salaam. Kwa hiyo tutaiangalia vizuri, iende vizuri katika ushindani wa kisasa. Hili wakina mama lazima niwaeleze, kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Na katika taratibu za sasa hivi, benki ambayo itashindwa kujiendesha inakwenda. Hatuwezi tukawa na benki ambaye ni mlaji tu, watu wake wanafanya ufisadi tu, na tunaendelea kuibeba huku inaumiza uchumi wa watu. Kwa hiyo benki iwe ya serikali, iwe ya wanawake, iwe ya wanani, ni lazima ifanye kazi kibenki, ili isiwe chombo cha kumaliza na kuleta hasara katika fedha ambazo zingeenda hospitalini, fedha ambazo zingeenda kwa wakulima, fedha ambazo zingeenda kwenye mikopo, zinaenda kwenye benki ya wanawake kwa jina tu, lakini wanaokopa pale percentage kubwa ni wanaume. Nimeona niwaeleze hili kwa sababu inawezekana hampati information za kweli kuhusu hii benki. Na mimi niwaombe uongozi mpya mtakaouchagua, hebu mkatusaidie katika kufanya restructuring ya benki hii ya wanawake ili iende kweli na mfumo na nia ya kuanzishwa kwake. Mimi ningefurahi sana benki hii kila anapokwenda mwanamke bila kujali hata chama chake apate mkopo, lakini wenye interest ya chini itakayomwezesha mwanamke afanye kazi vizuri na afanye mambo yake vizuri. Lakini badala yake benki hii imekuwa ndio ikiwanyonya wanawake, pamoja na kwamba ina nembo ya kuitwa benki ya wanawake. Hili nimelisema, ni matumaini yangu mmenielewa. Ndugu zangu, Napenda pia niwashukuru sana wanachama wapya wa UWT 2800 si kitu kidogo. Napenda niwakaribishe na kuwajulisha kwamba mmefanya uamuzi mzuri. UWT ni safi, CCM ni chama safi, kinaunga reforms na kinataka kumove mbele. Kwa hiyo mmechagua mahali pazuri, na ni ukweli kwamba CCM inavyoenda wataisoma tu namba wale wengine. Wewe chama kilicho ambacho kiko organized namna hii, na hapa sasa ni wakina mama, bado hujaenda kwa wazazi, bado hujaenda kwa vijana, bado uende kwenye dude lenyewe li CCM. Ni lazima CCM iende mbele. CCM oye! Wakina mama oye! Kwa hiyo ninawakaribisha kwa mikono yote hawa walioamua kujiunga na UWT na kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Karibuni sana, hapa ni nyumbani. Ndugu zangu, niwashukuru sana wageni wetu waliotoka nje ya nchi kwa kuamua kuja kushiriki na wakina mama wa Tanzania. Asanteni sana. Hiki ni chama cha pekee chenye mtandao mkubwa. Tunaomba mfikishe salamu kwa viongozi kutoka kwenye nchi mlizotoka kwamba tunawashukuru sana kwa kuja kwenu na kwamba serikali ya Tanzania itaendelea kushirikiana na ninyi na nchi zingine zote majirani kwa manufaa ya wananchi kwa ujumla. Ndugu zangu, ninashukuru sana kwa zawadi nilizopewa pamoja na mke wangu. Asanteni sana. Hizi zitakuwa zinanikumbusha majukumu ninayotakiwa kuyafanya kwa wakina mama. Nataka niwaeleze ndugu zangu, kutoka kwenye dhamira ya moyo wangu, nina deni kubwa sana la kuwafanyia kazi wakina mama, lakini ninyi mtambue kwamba mna deni kubwa sana la kulifanya leo. Ni lazima mchague viongozi wanaokwenda kwa mwelekeo ninaoutaka mimi. Tumewaletea viongozi wote wazuri, tumeteua viongozi kupitia Central Committee na NEC, tumewaletea majina wote wazuri. Kwa hiyo yoyote mtakayechagua ni ninyi wenyewe. Wale wazuri zaidi mnawajua ninyi. Sisi kwenye Central Committee na kwenye NEC wote hao tuliowaleta tunaamini ni wazuri. Jukumu la kuchagua ni kwenu. Ndugu zangu, baada ya kusema haya, ninawashukuru tena sana. Mungu ibariki UWT. Mungu ibariki chama chetu cha Mapinduzi CCM. Mungu wabariki wanachama wote. Ninawashukuru sana, asanteni na asalamu alaykum. CCM oye! Mapinduzi! Mapinduzi! Lakini nimekaa hapa nilikuwa naangalia angalia, wako wageni wengi hapa, nikamwona mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Naomba mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro naye aje wasalimu hapa. Yeye ni wa chama cha ACT lakini ni RC wangu. Nimemuona kuja kuhudhuria tu hapa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nakupongeza. Hebu njoo wasalimu wakina mama hawa. Karibu sana.
Na mama oye! UWT mpo? Asante sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu yetu John Pombe Magufuli, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, samahani, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Katibu Mkuu wa chama na viongozi wote na wanachama. Ninashukuru sana kupata nafasi hii kusimama mbele yenu kuweza kuwasalimia na kuona jinsi mlivyojipanga katika mkutano wenu huu mkuu na wa uchaguzi. Hongereni sana. Na mimi nilikuwa kwenye chama huko na nilikuwa mwenyekiti na nilipenda sana utaratibu wa namna hii, watu kujipanga na kuweka mambo yao kwa namna ambayo inaeleweka ndani ya wanachama wenyewe na mbele ya umma wa nchi yetu. Kwa hiyo ninaona mmefanya kitu chema, mmekaa vizuri kwa staha sana katika ukumbi mzuri, lakini pia ninaona nikiwa kule Kilimanjaro kama mkuu wa mkoa ninashirikiana na watu wa vyama vyote. Ninashirikiana na Chama cha Mapinduzi, ninashirikiana na Chadema na NCCR na vingine vilivyopo. Nadhani hivyo ndio vikubwa kule. Na katika vyama hivi vyote ninaiona CCM inayobadilika. Ninaona juhudi za kila mtu, lakini juhudi za mtu anayebadilika huwa ziko tofauti. Mtu anayebadilika anataka atambulike kwamba amebadilika. Kwa wale walio Wakristo wanajua wakisema wameokoka, sio? Sio kwamba wamehama duniani. Wapo duniani lakini wanataka kusema jamani, nimebadilika. Nataka kuwa mtu mwema zaidi. Nataka kuwa kiumbe bora zaidi. Ninaiona CCM inayoanza kukataa rushwa. Ninaiona CCM inayoanza kulitanguliza taifa mbele. Na chini ya wenyekiti na uongozi wa jemedari mahiri John Pombe Magufuli, sijui kama kuna mtu atataka kubaki. Hadhi tuliyokuwa nayo ndani ya Afrika Mashariki, mbele ya Afrika na dunia, kwamba Tanzania ni nchi inayobadilika, ni nchi inayokuwa na siasa zake zinakuwa na zinabadilika. Na mimi baada ya kuwa mkuu wa mkoa kwa miezi hii michache na kufanya kazi kwa karibu na Mheshimiwa Rais pamoja na wasaidizi wake wengine, nimeona si vibaya na mimi nikitamka na kusema Asanteni.
Tunyamaze kidogo, aseme.
Sasa juzi kulikuwa na uchaguzi pale Kilimanjaro, na mimi niliacha wafanye zile chaguzi zingine zote. Ulipofika uchaguzi wa mwenyekiti wa mkoa, nikasema niende kuona kinachofanyika, kinafanyika namna gani, na kama kinaleta sura ile ambayo mkoa wetu unauhitaji kwa sasa. Kwa hiyo nilienda pale, wajumbe walinikaribisha, nikaenda nikawasalimia, nikawatania sana. Tulicheka sana lakini tukaachana hivyo hivyo. Na wao walikazana, sema sema. Nikamwambia nitasema tu. Kadiri mdomo huko nitasema. Kwa Kwa hiyo na sasa na mimi nataka niseme kwamba baada ya kufanya kazi chini ya serikali hii kwa miezi takriban 6-7 sasa, ninaona nina sababu ya kutangaza kwamba ninapenda kuungana na Chama cha Mapinduzi.
Oye! CCM oye! Nani kama CCM? Nani kama CCM? Baada ya haya nafikiri bado anaendelea.
Namalizia.
Haya.
Kwa hiyo asanteni sana kwa kunipokea, na kama nilivyosikiliza hotuba ya mwenyekiti, ni kweli kwamba sisi akina mama ndio wenye jukumu kubwa la kubeba maisha ya watu, Ndio wenye jukumu kubwa pia la kubeba sura ya taifa, na ndio maana nilipenda nihudhurie mkutano huu niwaone, na mimi niungane na kina mama wenzangu wanaotaka kubadilika, wanaotaka kupambana na kutoa muda wao wa thamani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba taifa letu linakuwa mahali salama pa kuishi na linakuwa mfano wa kulea jamii kiutu, kizalendo na kiuwajibikaji. Asanteni sana, nawashukuru sana, tutaendelea kushirikiana. Asante sana. Asante. CCM oye!
Bado hawajasikia, zungumza tena mama Anna. Ile CCM oye bado hawajaisikia wajumbe kule.
Asante. Nafikiri kelele zenu zinanisaidia kuelewa. UWT oye!
Oye!
CCM inayobadilika, safi
Safi.
Asanteni sana.
Asante sana Mama Anna, asante sana. Baada ya Mama Anna kuonyesha nia yake na kuamua kurudi Chama cha Mapinduzi, na inawezekana mlivyoshangilia hivi, naona ni baraka kwamba wakina mama mmempokea. Basi mimi nimalize kwa kusema nimeufungua rasmi mkutano wa 9 wa UWT. Asanteni sana. Lakini kuna watu wawili hapa, kama mkinikubalia, ningeomba wawasalimu msikie sauti zao. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu na baadaye Katibu Mkuu kwa ufupi sana, alafu baadaye niwaachie ninyi muendelee na shughuli zenu. Haya, Makamu wa Rais, salimu kidogo.
Umoja wanawake tegemeo la CCM. Umoja wanawake tegemeo la
CCM oye! Magufuli safi! Kina mama, mimi nitazungumza na nyinyi kesho kwa urefu wakati nikifunga mkutano huu. Kwa leo naomba niwasalimie, niwatakie mkutano mwema, tupige kura kwa amani, kwa utulivu kama tulivyoelekezwa, tuchague viongozi watakaobeba jeshi hili kutupeleka 2020. UWT oye! CCM oye! Nawashukuru sana.
CCM oye! Wakina mama oye! Dr. John Pombe Magufuli oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wote wa Umoja wa Kina Mama Tanzania, nimepata muda mfupi wa kuwasalimia. Mimi niwahakikishie kwa yale yote yaliyozungumzwa na katibu mkuu wetu Mama Mwakilagi kwamba ndio ambayo serikali sasa inafanya. Tuna miaka miwili, mnaijua vizuri ilani yetu, tumeendelea kutekeleza ilani yetu. Nataka niwahakikishie tutaendelea kuhakikisha kwamba tunawafikia wananchi wa kawaida kule waliko ili waweze kupata huduma stahiki chini ya serikali hii ya awamu ya tano inayoongozwa na rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. CCM oye!
Na huo ndio utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mengi zaidi tutakuja kuwaambia tutakapokuja kusoma taarifa ya utekelezaji wa serikali siku ya mkutano mkuu wa CCM hapa hapa ndani ya ukumbi huu.
Usikose kusikiliza TBC FM, tunasikika sehemu mbalimbali ya 90.0 FM.
TBC FM.
Ngoma mtindo mmoja.
TBC FM. TBC FM.
For like give me love, oh.
TBC FM.
TBC inakupa nafasi ya kurushwa bure kwa tukio lako la harusi, kitchen party au send off kwa kuleta tukio lako katika ofisi zetu za masoko zilizopo Mikocheni, mtaa wa Zanaki na Tazara, Nyerere Road, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana na idara ya masoko kupitia TBC.
Pardon my interruption. The wedding bell.
Mtazamo wetu ni mmoja. Ni jukumu la kila mmoja wetu kutunza urithi wa asili na kuyatunza mazingira. Ni dhamira yetu kuwa na dunia yenye mazingira bora na yenye kupendeza. Ili kutimiza haya yote, kunahitaji kuwa na uelewa.